Viazi lishe vyenyewe ni viazi ambavyo vina vitamini A kwa wingi ukilinganisha na viazi vingine. Vitamini A inasaidia kwanza kuboresha uoni, kuhakikisha macho yanaona vizuri. Hiyo ni kazi ya vitamini A. Lakini pia vitamini A ikiwepo nyingi kwenye mwili wa binadamu au mwili wa mtoto, inaongeza hamu ya kula. Kwa hiyo hamu ya kula inaboresheka. Vitamini A inasaidia kuongeza kinga ya mtoto mwilini. Maandalizi yake ya viazi hivi, viazi lishe, yanaweza kawa kama maandalizi yaliyozoeleka kwenye jamii ya kawaida kama viazi vingine. Unaweza ukavila kwa kuvichemsha, unaweza ukavila kwa kuvikaanga kama crisps ambazo tumezoea zile za kutafuna watoto. Unaweza ukavikausha ukasaga unga wake. Ule unga wake ukakoroga uji, ukatengeneza maandazi, ukatengeneza chapati, ukatengeneza hadi keki. Tunaona makundi manne hapo tujaweza kuyafikia kwa huyu mtoto, kwamba lazima ale vyakula jamii ya mikunde na nyama nyama asili ya wanyama, ale mboga za majani, ale matunda, ale mafuta, asali na sukari. Akishavimenya vile viazi lishe, mfano anataka kutengeneza chakula cha kupika kutoka kwenye viazi lishe, akimenya vile viazi vyake, angalau akiviweka motoni, kwa sababu hiyo ni kundi la kwanza, angalau aweke karanga, unga wa karanga au unga wa mbegu za maboga, unga wa alizeti aweke mle. Tunaweka unga wa karanga kwa sababu ni kundi kule nilisema lina mafuta pale. Angeweza kuweka mafuta ya alizeti, lakini tunashauri karanga au unga wa maboga au unga wa alizeti ili kuongeza ladha pia, ili mtoto apende chakula kinakuwa kitamu. Akishakuwa ameongeza karanga, yule mama kama yuko jirani anafanikiwa kupata maziwa. Hana uwezo wa kupata maziwa kwenye ile kundi la pili, ana dagaa ziko maeneo hiyo, maana dagaa ni kundi la pili ambalo ni asili ya wanyama. Yule mtoto si mdogo, chini ya miaka 5, achukue zile dagaa aziponde ponde kwenye kinu, zitoe unga wa dagaa autumbukize mle. Fikiria kwamba ameshaweka tayari viazi lishe, anakuja anaweka unga wa dagaa, anakuja anaweka karanga. Vikianza kuiva vile viazi sasa, kule mwishoni karibia vinaiva, anaweza akatumbukiza mchicha aliokatakata vipande vidogo, kwa sababu mboga ya majani haitakiwi kuiva muda mrefu motoni. Anatumbukiza mchicha mle, au aidha kama hivyo anakunia karoti mle kwenye chakula, anampa mtoto. Kwa hiyo hapo huyu mtoto tunategemea akila hivi viazi ataweza kupata vile virutubishi vya kwenye viazi na vya kwenye makundi mengine.
Ninavyomwandaa mwanangu jinsi ya kula, huwa namwandalia chakula kwa kuanza kunawa mikono, kumnawisha mtoto, alafu namlisha huku nikiwa naongea naye, nacheza naye. Huwa naongea naye kwa upendo. Baada ya kumaliza kula, huwa namnawisha na kuweka mazingira ya vyombo vyake vizuri. Nazingatia jinsi ya ulishaji wa mtoto kwa kucheza naye, kwa kuwa mtoto huwa anasumbua jinsi ya ulaji, naongea naye vizuri ili asiwe na hofu muda wa kula, asiogope.
Kwa jina naitwa Eliza Mgombano, ni mkazi wa mtaa Kibwana, kata ya Makorongoni. Kabla sijaanza kumlisha mwanangu huwa nachukua maji na nawa mikono, pia namnawisha na yeye mwenyewe pia mikono. Baada ya hapo naanza kumlisha chakula. Na nikishamlisha chakula, nikishamaliza nachukua tena maji na mnawisha. Wakati wa kula nacheza naye pia ili kusudi aweze kula vizuri.